Nchini Kenya. Katika makala haya ya pili ya mahojiano yetu ya siku leo, tunaye bwana huyu anafahamika kama Vincent Muasya, maarufu mashuhuri Chipukeezy. Anabeba mataji mawili hivi sasa, moja likiwa ni la uchekeshaji ambalo limempeleka mpaka kimataifa, alafu la pili bado huyu tunataka kujua kile kibarua cha mwanachama katika ile bodi ya NACADA. Kibarua alipewa na Rais Uhuru Kenyatta. Mwenyewe anapenda kusema sana, itakuwaje?
Ishakuwa buda. Unasemaje kazee?
Mimi nilidhani bwana umeingia kutoka Marekani jana, itakuwa sasa hivi ni kingwewe.
What's going on, man nigga? What's going on, man?
Oi, yo yo.
Kikamba imekataa mladha. Wacha nikwambie, ushamba inafanya tu survive.
Haya, sawa sawa. Leo tuko naye hapa katika eneo la Captain's Lounge Athi River hapa, sehemu tu mkabala na Mlolongo ali Sabaki area.
Hapa panaitwa Sabaki area. Sabaki area, ukipiga Sabaki area kuna Petro City sasa.
Unajua kuna Sabaki nyingine kwa kule sehemu za Hola Hola huko.
Sasa Sabaki ya Athi River hapa.
Ndio manake Sabaki karibu tu na Mlolongo.
Hapa ndo penyewe hapa.
Chipukeezy, kabla tuanze ziara yako kule Marekani Wewe umetoka Marekani, kipaji chako tu hiki cha uchekeshaji kimekufikisha kule.
Ndio bro. Ndio bro. Ndio bro.
Unakumbuka nini ukikumbuka vumbi la Mlolongo na jana yako ilikuwaje?
Jana yangu unamaanisha mahali nilipotoka. Nakumbuka kwamba haijakuwa rahisi kwa sababu hapa Mlolongo vile ulivyoona saizi ndo tumeanza kupata maendeleo. Kazi yetu kitambo ilikuwa watu kama kina captains wakikuja kujenga mahali kama hapa, sisi ndo tulikuwa vijana wa mkono. Ushanielewa? Kwa hivyo ukiniuliza kazi yangu ya juzi ni hizi ma building unaona hapa hizi, sisi ndo tumejenga na mkono. Kwa hivyo imekuwa ngumu sana. Tulimaliza high school, hatukuwa na mahali pa kwenda, hatukuwa na mtu ambaye angetuandika. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunafanya zile kazi ambazo zilikuwa zinapatikana hapa mtaani. Ushaona ujenzi, nimeendesha pikipiki hapa, unajua kufanya kuuza vitu ambavyo saa zingine si vizuri, kama kuuza chang'aa pia tumeuza hizo vitu kama hizo.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo mwanzo ilikuwa ngumu sana, mpaka tukaambiwa kule Nairobi ndio sasa wanaume wanaenda.
Ndio.
Tukaingia Nairobi, nikakuwa mkamba wa kwanza mwenye aling'ang'ana akapita. Unajua akatujitangi kabanas. Nikaingia Nairobi nikajaribu usanii, alafu sasa ndo sisi tuko hapa.
Okay. Basi tuanze pale kwa safari yako ulipogonga Nairobi pale.
Ndio.
Ni mtu gani wa kwanza ulijaribu kumchekesha wewe? Na nasikia dhihaka yako ya kwanza, ile joke yako ya kwanza, jamaa alikwambia wewe rudi, uwezi rudi ulikotoka.
Aliniambia niende, aliuliza kama na talanta ingine, kama naweza mbio ama mpira, kwa sababu hiyo ucheshi ni wachane naye.
Ndio.
Kwa kweli mimi sikuwa nataka kuwa mcheshi. Umaskini ni kitu kibaya sana. Umaskini inaweza kukufanya utake mahali unapata opportunity unakwama pale. Mwanzo nilipomaliza hizi kazi za kufanya mjengo, hizi kazi za rahisi, nilienda nikaandikwa na ndugu yangu kutoka kwetu Tala, anaitwa Martin Musawa, alikuwa anafanya kazi ya roadshow.
Ndio.
Kwa sasa nikaekwa pale kwenye roadshow. So sasa ikakuwa sasa uchekeshaji nilianza kwenye ma roadshow kabla sijaenda kwenye TV. Kwa sababu unajua roadshow pale unaenda right kabisa, tunasema kwamba tumepita hapa, tuko hapa kati ya KTN Live, tunasema kwamba kama hujaweza kugundua TV yako, TV mpya ni KTN News na sisi tuko hapa na wasi. Hivyo ndio ilikuwa kazi yangu.
Ukilipwa shilingi ngapi wakati huo?
Ulikuwa unapewa maziwa yako unakunywa, alafu by the end of the day, by the way walikuwa wanatupa 1000. Ya, kwa hivyo ukifanya siku 5 unakuwa una 5000. Kumbuka umetoka kulipwa 200 per day.
Kwa mjengo huko.
Yeah, so nikafanya nikazunguka Kenya yote. Lakini sasa ikakuwa nikifanya kazi na wale watu wa road show wananiambia, bwana unachekesha watu kwenye hizi shughuli bwana.
Una kipaji wewe.
Una kipaji wewe. Unajua mimi ni mshamba, sijui kuna Churchill show. So wananiambia ukienda kule ule jamaa ule bwana anaitwa Churchill, mtafute bwana. You know?
Tuje hapo kwa Churchill, ni mtu muhimu sana katika maisha yako, sivyo?
Kabisa. Kabisa.
Unaweza kumzungumziaje wewe tangu ulipokutana naye, alibadilisha maisha yako kivipi?
Ule jamaa nione vile nilivyong'aa jameni ndugu yangu. Ningekuwa si yeye bro, singekuwa hapa mahali nilipo. Churchill ni jamaa tangu siku nilipomuona, manake nilimuona kwenye YouTube na nikasema nataka kwenda kumuona live. Nilipomeet kumsalimia, alafu naweza sema aliprophesy maisha yangu. Kwa sababu aliniambia you are the future, enda audition pale. Na tangu ile siku advice ambayo anatupa ni kama ni babangu. Naambianga watu ni babangu na Churchill ndo wanaweza kunipigia simu waniambie geuza gari uje mahali niko na nigeuze gari niende mahali yako. Kwa sababu ule jamaa ana ukubwa bwana.
Ndio.
Vile nilivyomjua hizo siku nikiwa mdogo, hivyo hivyo mpaka leo ndio yuko. Kwa hivyo ni jamaa ambaye mimi napenda hata Wakenya hata tumtengenezee kama Ile statue yake bwana jameni.
Statue yake. Lakini kabla pale kwa statue, pale pale pia kwa Churchill kuna malalamishi kwamba baadhi ya wachekeshaji wengine mpaka wamejitokeza katika mitandao wakisema bwana Churchill wanafanya kazi, wanachekesha Wakenya na kuwa maarufu, lakini pesa ni kama anawapunja, yani hawapatii pesa zinazostahili na umaarufu wa majina lao.
Anawapunja kidogo. Ndio.
Wewe ilikuwaje upande wako?
Mimi niseme hivi, show inaitwa Churchill Show. Ushaona, haitwi Chipukeezy ama Eric Omondi ama Fred Omondi. Kwa hivyo namaanisha msanii yoyote atakaye kwenda kwenye ile show ni yeye ndo amejipeleka, hujaitwa.
Ndio.
Wale wasanii Churchill ameita, anasaini nao mkandarasi na anawalipa vizuri. Mimi kwangu mimi sijawahi kucomplain na siwezi nikacomplain. Ushaniona? Mimi ile opportunity nilipewa ili niliitumia ikanisaidia kubadilisha maisha yangu. Ushaniona? Hakuna Churchill, siwezi kusema kwamba yeye sasa nikienda unataka upewe opportunity ama unataka upewe mamilioni.
Na fursa.
Ushaniona? Unataka kwa sababu ile show ina wasanii wengi. Ushaniona? Kwa hivyo unapata utaweza kuwa unalipwa tuseme 30,000 per show. Lakini utapata chance ya ndio uweze kumake pesa mwezi, lazima uwapie kwenye show mara 4, sawa? Mko wengi, hakuna hiyo opportunity. Kwa hivyo mimi huwezi ukamlaumu.
Kwa hivyo watu wasimlaumu Churchill, ni kwamba ni fursa alafu na wewe unajiongeza.
Ni fursa pia, na pia analipa, anakupea mkandarasi, unasign naye, anakulipa kila mwezi.
Ili kufungulia fursa kama kuandikiwa kazi katika kampuni moja ya redio.
Kwenye redio jameni, mimi wacha nikwambie, nilifanya show 10 ya kwenye TV, vile show lirudi kirasmi. Nilifanya show 10. Nilikuwa nimetoka nyumbani kuja kwenda college. Nilikuwa nataka kuwa kama wewe ndugu yangu. Nilikuwa nataka kuwa mtangazaji, mtu wa TV. Nilikuwa tu na mtu wa kimbelembele tu. Lakini sasa ile show ikanifungulia mlango, nafanya show ya 10. Churchill ananiambia Caroline Mutuku anakutafuta akuandike kwenye Kiss FM. Caroline Mutuku akaniandika kwenye Kiss FM, nikamwambia mamangu sasa hatu need kulipa school fees anymore. Ile kazi nilikuwa nasomea nimeandikwa na ndatumia hii mshahara kujisomesha.
Ndio.
Ushaona? Pale kwenye hiyo Kiss FM ndio nilipata opportunity ya kupatana na rais. Ushanielewa? Kwa sababu nilitumwa nikiwa kwenye Kiss FM niende kuinterview rais alipokuwa ndio amekuwa rais wa tunakuja hapo kwa rais.
Tutakuja hapo kwa rais, manake una kituko ulikifanya wewe. Lakini kwanza twende pale Caroline Mutoko alipoondoka, na wewe pia hukumaliza miaka mingi tena pale.
Ndio. Ndio.
Je, Jalango anasema ulifutwa. Wewe mwenyewe ulikuwa uliacha kazi ama ulifutwa kweli?
Niliwacha kazi. Siku mimi ni mtu ambaye naweza kusema tangu nianze kuandikwa sijawahi kufutwa siku hata moja. Kazi zote nimepewa, nimeenda nikakaa chini na wakubwa na nikawaomba waniwache niende. Wacha nikueleze. Nilipopewa kazi kwenye Kiss FM nilikuwa kijana mdogo sana nikiingia kwenye umaarufu. Kijana mdogo ndo nimemaliza shule, sasa ndio naanza maisha. Sasa nikakuwa nimeenda sana, sasa pia nataka kushindwa, sasa what's next? Motoko alipotoka ndio social media ilikuwa imeanza kuchacha.
Ndio.
Ushaona? Na ikakuwa tunaambiwa mwenye hata adapt kwenye social media ataisha. Kwa hivyo mimi nikaangalia nikaona wacheshi kama akina Eric Omondi wako huko nje ya redio, hao wanafanya mambo. Sisi tuko pale kwenye mshahara, tuko comfortable. Ushaona, tunalipwa na kampuni, tunachukuliwa asubuhi na askari na convoy. Nikaona hii maisha nzuri. Lakini naona kule nje kuna more. So nikasema mimi ni kijana, kwa sababu nilikuwa sijafikisha hata miaka 25. Nikasema naweza kuchukua hii risk. Nitoke hii kazi ya redio, nijaribu sasa kuendelesha hii kazi yenye nilianza ya ucheshi, stand up comedy. Niko independent kivyangu.
Kivyako, jina lako, brand yako.
Nisiende nisumbue Churchill, nisisumbue redio, nisisumbue hao Jalango. Nijaribu sasa kujenga jina la Chipukeezy peke yangu. Ushaniona? Na nikaomba Mungu na nikaenda nikakaa chini na Patrick kwako. Nikamwambia mzee, miaka 3 umenilinda, nimeshukuru. Naomba niondoke. Nilipoondoka nikamtafuta Moses Kuria. Nikamwambia bwana, naona kule Marekani ndio wasanii wakubwa wanaenda.
Ndio.
Wameninyima visa mara 3. Mzee jameni, saidia mimi niweze kwenda Marekani.
Saidie.
Moses Kuria akaniandikia barua, akanipeleka embassy na ndo nikaanza sasa kwenda Marekani.
Mara ya kwanza kwenda Marekani.
Mara ya kwanza nilienda starehe.
Haya, zuia kwanza, tutakuja hapo. Turejee kwa kikao chako na rais.
Mwanangu, na unanipeleka mbio na Kiswahili jameni, ndugu yangu.
Umechelewa, Kiswahili kiko sawa hichi. Nataka angalau wale mashabiki walikuwa wanasubiri wapate kila kitu, sio?
Okay bro.
Kiswahili kiko fit, wala usijali.
Okay bro.
Ongea Shengo, ongea Kiamerika, Kikamba.
Sawa bro. Sawa pa hivi na kate. Kaya na kuona.
Sawa kase. Rais Uhuru Kenyatta ulikutana naye bwana.
Ndio bro.
Na kutoka pale kwanza uliwashtua Kenya ukamwambia rais, nataka unioze binti yako.
Manake lazima tukae tumeona mbele mwanangu. Wakamba tunasema tuikale tuchene.
Alikujibu nini?
Aliniambia nimechelewa. Aliniambia nimechelewa upande huo.
Msichana alikuwa ni Ngina?
Msichana alikuwa ningina. Nieleze hivi.
Labda ndio mpaka leo hujaoa wewe kwa sababu wamsubiri Ngina.
Ndugu yangu, unajua sasa tunaweza maliza hii interview tushikiwe hapa nje. Tafadhali.
Haya, twende.
Isiingie mambo ya nini sana, tunaweza kubinywa.
Yes,
Tafadhali.
usijali, tuendelee.
Niseme hivi, nikiwa kwenye Kiss FM, Tuliinvitiwa twende tukamuinterview mkubwa. Mimi ni mcheshi. Sawa? Kazi yangu kwenye redio ilikuwa ni kuleta ucheshi kwenye redio. Sasa tukawa pale, mkubwa naona hizo redio zingine akiingia wanamuuliza maswali serious sana. Hata my co-host anamuuliza maswali, what are you going to do about Uwezo Fund? What development are you going to bring in this country? Unaona mzee amechoka huyu. Ushaona?
Ndio.
So mimi nikaona sasa mimi wacha niibadilishe script kidogo. Wacha mzee aingie kwenye Kiss FM, ni redio ya vijana, tuzungumze mambo ya ujana. Nikamwambia bwana, itakuwaje?
Mambo ya mtaa.
Itakuwaje bro? Nikakuwa best na ngina kuna noma. Akacheka, akatulia, tukaongea, tukazungumza, tukakuwa mabeste, tukarelax.
Kawa best.
Ushaona?
Ndio.
Hata kama nilisema, haikuwa nimeisema tu kwa madharau ama nilikuwa ni ucheshi tu, lakini pia naye angeniambia iko sawa bro, ningekuwa niliomoka ndugu yangu.
Okay. Kwa ucheshi. Sawa sawa, hukuoza yule binti yake, lakini kutoka pale rais alikuita katika kampeni zake, alikuita katika vikao, ni kama mlikuwa na usuhuba.
Baada ya pale, wacha nikwambie, Mungu alinibariki sana kwa sababu nilimperformia Rais Kenyatta akiwa kwenye usukani mara kama 7. Ushaniona ile nimepigiwa simu nikaambiwa bwana, tunakutaka leo, tunataka umentertain rais. Kwa hivyo ikawa mimi ucheshi wangu sasa nimeufungulia njia nyingine.
Ndio.
Ninamchekesha mwenye nchi ama mkubwa wetu kwenye nchi kama majukwaa.
Katika majukwaa.
Kwa sasa relationship yangu naye ikakuna, hapo ndio mahali nataka watu wape ucheshi heshima, unaona? Kwa respectively tu, ucheshi ni kitu kizuri, ushaona? Kwa hivyo unaona wewe kama kijana tu mdogo Mkamba unamuentertain king, ushaona?
Ndio.
Kwa hivyo hakuna opportunity nyingine kama hiyo bro.
Kuna wakati Chipukeezy inasemekana katika life yako ulikuja ukakwama kabisa, yani mawazo kibao. Uliamua kumpigia simu sijui rais ama ukamtumia ujumbe wa kibe, we nani naye Mungu nani? Rais alipokea kibarua cha nakada kikaja. Tusimulie hapo.
Niseme hivi kwamba niliweza kuzunguka na rais wakiomba kura hiyo mwaka, nilikuwa msanii, na unajua ukijihusisha na mambo ya siasa saa zingine watu wanakuchukua vingine. Kwa hivyo baada ya kujihusisha na siasa vile nikaona bwana, hii ucheshi wangu sasa watu siandikwi sana, sipewi gig sana, watu wananihusisha na Jubilee, kuna NASA, kulikuwa kubaya. Kulikuwa kubaya ndugu yangu, kabla handshake ndugu yangu.
Iliharibika.
Nikawa ni kama nimeharibu ndugu yangu. Lakini nikakuwa nimejua kwamba rais na makamu wake ni hao, nani anaweza kuniandika hii nchi? Ni kwa sababu nataka pesa. So nikaona wacha nitafute rais na mdogo wake.
Ndio.
So nikawatumia SMS wote wawili. Aliyejibu ni mdogo wake. Mdogo wake aliponijibu nikaenda kumuona, nikamwambia Your Excellency Deputy President, hii kazi bwana, kuna kazi. Nikapigia Jago nikamwambia naweza kuombaje kazi, naweza kusaidikaje kwa sababu wewe ni msanii wa kwanza umesaidika na serikali.
Ndio.
Jago akaniambia enda ukasema upewe kazi kama ile yangu. Ushaona? So nikamwona makamu nikamwambia mkumbushe rais jameni, kama anaweza akanipea kazi mimi nitashukuru. Asipopia ni sawa, tuko na nyinyi. Nimeshukuru pia umeniona. Na hapo ndo nikapigiwa simu baada ya wiki moja, nikapigiwa simu na PA wa rais Jomo Gecaga. Akanipigia simu, akani-interview, akaniuliza wewe, akaniomba CV, nikampea CV, akaniambia tukikupa kazi utafanya vizuri. Wewe unakunywa pombe, wewe? Nikamwambia sikunywi, ni madem tu ndio wananisumbua. Then baada ya hapo the next thing nikajiona niko kwenye gazette notice.
Na hapo hukujua wewe, mama alikupigia simu, na mamako ni mtu ambaye inaonekana yuko karibu na wewe sana, na mahusiano yenu yako vipi? Kwa sababu si sana kumgusia baba, lakini mama
Mama amenilea jameni. Mamangu ni mama ambaye nimemuona akijaribu sana kutulea sisi, kwa sababu hatujatoka kwa familia ya umaskini sana. Gukangu, my grandfather was a very strict man. Kwa hivyo alikuwa anafunza kila mtu, yeye ni tajiri lakini kila mtu ajitafutie yake. Ushanielewa?
Ndio.
Na kwa sababu mamangu na babangu labda walinipata wakiwa wadogo, ikawa wao na hustle kama mahasla kututafutia. So mamangu, babangu yeye ako kule Nairobi, mamangu ndo niko naye pale nyumbani.
Okay.
Akiuza ndizi niko naye, amenibeba tu.
Sasa anakula matunda yako.
Sasa anafurahi kuniona kwenye TV kwa sababu mimi nilikuwa kijana mchokozi sana. So mamangu alikuwa anajaribu kuona vile huyu kijana wangu ameniombea sana, akaniingiza kwenye kanisa, akawa rafiki yangu.
Okay, kutoka pale baada ya kazi na kada ulimwita Kansime yule kutoka Uganda, ukampatia shilingi milioni 1. Palikuwa na ukweli? Na kama ni ukweli, ilikufungulia vipi fursa wewe kama msanii wa uchekeshaji?
Ni ukweli nilimlipa zaidi ya milioni 1 kumtoa Uganda kumleta hapa, kwa sababu kitu ambacho nimekuwa nikijaribu kufanya ni kujaribu kuona mimi kama chipukizi nawezaje kumsaidia mtu kama Churchill kupeleka game ya ucheshi next level, na next level ni kujaribu kuhusiana na wasanii kama wale.
Mbele.
Kwa hivyo Nimekuwa nikiorganize show ambayo nimekuwa nikiita East Africa Comedy. Pale natoa hela zangu, nalipa wasanii, baadhi ya wasanii kutoka nje ya Afrika, na waleta KICC, tunachekesha wasee, tunaongea kizungu, unapata tunaleta kitu tofauti.
Ndio.
Kwa hivyo Kansiime ni msanii ambaye hakuna mtu amjui hapa Kenya. So nilipomleta nilikuwa nataka pia kuleta hiyo connection yangu naye, ndio pia yeye anifungulie njia Uganda. Ushanielewa? So ni kama investment. Na pia nilikuwa najaribu huku Kenya saa zingine wacheshi hatulipi vizuri hivyo. Shona, unapata mtu anataka kuita kupe 200,000, 100,000, lakini ukiangalia vile Kansiime akija huku kulipwa kama vile akina Eric Omondi walikuwa wanasema, unapata hizo hela anapewa. Kwa hivyo mimi nilikuwa nasema ndalipa huu dada vile naweza taka mtu anilipe kufanya ucheshi. Ushaona, na imetusaidia sana kufungua industry ya comedy, kuexpand.
Okay.
Unapata sisi comedy ya Kenya inapewa heshima sana sasa hivi kwenye Afrika.
Ndio. Hakika, kwa sababu mmefanya matamasha hata katika bara la Afrika, nchi zingine.
Yeah. Ndio.
Sasa twende katika ziara yako hii ya Marekani, miezi 4 hivi sasa.
Ndio. Miezi 4 hivi sasa.
Imekupatia faida, imekujenga kwa kiasi gani?
Bro, kwanza nataka nimshukuru mtu yoyote ambaye amekuwa akinisupport pale nyumbani. Mimi naomba niseme asanti sana. Naomba pia niombe msamaha kwa wale ambao wamekuwa wakiona nikiwa na utoto. Jameni, tuna grow kila siku, tunakuwa watu wakubwa kila siku. Marekani nilienda ndugu yangu nikamwona Mungu. Marekani nilienda pale nikaweza, nilikuwa nimeenda kuperformia wa Nigeria. So nilikuwa nimeitwa na Nigeria mcheshi niweze kuperformia wa Nigeria wanaoishi Marekani. Tulikuwa tupaekae pale kwenye mwezi mmoja, lakini baada ya mwezi mmoja nikawa nimefanya vizuri, nikaendelea kubukiwa show baada ya show. Hata kwa sababu sikuwa nataka kukaa sana kwa sababu ya majukumu mengine, ningeendelea kukaa kule, nimebidi nije huku.
Okay.
Ushaniona? So pale Marekani ndugu yangu niliweza mpaka kupata fursa ya kuperformia wa Marekani.
Tumeona ile ya Dallas ile, sijui kama kungekuwa kuna muda pia tungeweka watu wakatazama ukifanya stand up.
Niliweza kuenda kuperform, nilipigiwa simu na the biggest stand-up comedian in the world anaitwa Katt Williams. Akaniita nikaenda kuperform, nika open for him. Tukaenda naye tour. Unajua nimezunguka more than 20 states Marekani nikichekesha baadhi, si wa Kenya tu, wa Marekani, wa Afrika.
Wale waliokucheka wakati ulipoenda mara kwanza ukapiga picha na Kevin Hart, unawaambiaje?
Nawaambia tunasonga polepole. Mungu tu ndio, sitaki niwaonyeshe dharau ama niwaonyeshe walishindwa nimeshinda. Maisha tu tuna mistakes ndio zinatufanya tukue watu wazuri. Kwa hivyo hayo yalipita, tugange yajayo.
Una mpango gani? Kuna wewe angalau utafute mke uanze familia yako?
Saizi nafanya ma interviews, mke natafuta lakini na deal nao one by one. Sasa napeana tu intake, tunachukua 24 hours. Unaona kama Insta story. Unakuja tunazungumza 24 hours ikiisha.
Unaweza kusema Chipukeezy kwamba umefanikiwa katika maisha yako mpaka sasa, na kama bado kwa nini?
Kufanikiwa si hela ama vitu. Kufanikiwa si nyumba ama gari. Kufanikiwa si umaarufu. Kufanikiwa nafikiri ni kuwa na freedom ya kukua wewe binafsi na kuweza kufanya kile kitu ambacho unataka kufanya. Kufanikiwa ni kukua unaweza ku impact watu wengine vizuri kwenye maisha.
Haya, zuia hapo sasa. Muda hatuna, lakini director, dakika moja tufanye rapid fire, manake bila hivi Chipukeezy itakuwa hajafurahisha wale watu wako nje hapa, hujielezi. Hapa ni mchaka mchaka. Nakuuliza tu maswali, unasema ndio, la, ama ni huyu ama si huyu.
Okay.
Twende kazi. Kitambulisho kikija, haya.
Director jameni, naomba director, lazima, lazima bro, director dakika moja.
Dakika moja tuchape hii kitu.
Kesho tuko na show hapa director, hapa mahali tuko Captain's Lounge.
Ndio.
Jameni director, naomba niombe watu waje hapa, tumechinja mbuzi, tuko na kondoo na kuku.
Haya.
Muje jameni.
Sawa, tutawaambia pia, tutakumbusha pale mwisho tu. Ya kwanza, swali la kizushi rapid fire hapa. Tunakwenda chapchap Chipukeezy. Hebu hawa watu nipangie kulingana na vipaji vyao, wa kwanza mpaka wa mwisho. Nimekuwekea Churchill, Jalango, MC Jesse na Chipukeezy na Eric Omondi.
Nikupangie na kazi zao.
Nani wa kwanza mpaka wa mwisho?
Ule mkubwa kuliko mwingine. Namba 1 ni Churchill, namba 2 ni Churchill, namba 3 ni Churchill, namba 4 ni Churchill, namba 3 ni Churchill.
Alafu wale wengine wanafuatana.
Hao wengine watafuatana vile unataka wafuatane.
Katika orodha yako jiwekee chini ya alama 10, wewe kama mchekeshaji unagonga ngapi?
Sasa najipa 10 juu ya 10. Yeah bro.
Wewe ni...
Kwa sababu umeniambia ni JK.
Haya. Kwa sasa show gani ndio bora kulingana na wewe ya uchekeshaji Kenya?
Churchill show bado ndio show nambari 1 ya ucheshi Kenya.
Churchill show bado.
Yes.
Hawa watu kama wangepimwa ile IQ test tunasema, nani mwenye akili zaidi? Churchill, Jalango, Abel Mutua na Eric Omondi.
Eric Omondi yako hapo? Kwenye IQ ningesema ungeniweka hapo bro. Juu hapo sasa ndio nashinda.
Ha. Comedian gani unaona yuko overrated?
Hakuna mtu ako overrated. Mcheshi ni mcheshi tu. Mcheshi ni mcheshi. Haufanyi ndio watu wa kurate. Kama unafanya uretiwe tayari umefeli.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi twende pale kwa hili swali la muhimu. Je, inapopigwa simu hivi sasa ya Uhuru Kenyatta na William Ruto naibu wake, ya nani unachukua kwanza? Wote ni marafiki zako, nani alikupa kibarua?
Ndachukua zote bro.
Hakuna.
Ndachukua zote bro.
Simu ni moja.
Ndachukua zote bro. Simu ni moja imepigwa. Nishike. Ndashika ya mdosi. Ndachukua ya Your Excellency, His Excellency President na nipige saluti.
Ya mdosi. Haya. Okay, malizia sasa na ujumbe wako kwa Wakenya.
Jameni, naomba niseme, niombe msamaha, nimekuja nimechelewa. Huku Mlolongo kuna kuanga na mambo mingi jameni. Lakini kesho wa Kenya tumetoka mbali na tunaenda mbali. Nyinyi mmetusupport sana na hizi ucheshi zetu. Tumesikia kilio chenu kwamba mnataka tupeleke ucheshi wetu mbele. Tunjaribu. Tunataka Marekani. Sasa kesho tuko hapa Captain's Lounge tunafanya sherehe. Kama uko na muda, endesha gari uje, ni hapa Sabaki tu Petro City. Ndakuchekesha jameni ndugu yangu. Na ndakupa mbuzi, na kama hata una bibi hapa Wakamba wetu hapa watakuwa hapa jameni.
Haya, sawa.
Njoo na tuendelee kusapotiana hivyo, na asanteni sana Wakenya kwa uwezo, kwa upendo wenu.
Haya, huyo ni mchekeshaji ambaye pia ni mwanabodi wa Nakada anayejulikana kama Chipukeezy maarufu. Anatoka ziara yake Marekani miezi minne, amefanya kazi na wasanii wakubwa. Kwa hivyo anaomba support yako anapoendelea na mishe mishe zake. Amekuwa leo anatupambia makala kipindi chetu Kipi Sijaskia. Nadhani umesikia mengi kutoka kwake, hata kuhusiana na mpango wake wa ndoa. Anasema nakubali interview, kwa hivyo bado ni single. Mimi naitwa Ahmed Bahajj, asante sana shabiki kwa kutazama. Tukutane Ijumaa ijayo kama kawaida, tunasema piga mstari chini yake.